Mheshimiwa Jumaa Hamidu Aweso, mbunge wa Pangani, sasa aulize swali lake.
Jimbo la Pangani linakabiliwa na tatizo sugu la maji hususan katika kata za Mkalamo, Masaika, Mkinguni, Mkwaja, Mwera na Bushiri. Ni lini serikali itatatua tatizo hili ambalo linasababisha kuzorotesha shughuli mbalimbali za kiuchumi kwa wananchi wa kata hizo? Naibu Waziri Selemani Jafo anajibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba wa Waziri wa Nchi Ofisi ya TAMISEMI naomba kujibu swali la Mheshimiwa Jumaa Hamidu Aweso, mbunge wa Pangani kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali kwa kushirikiana na washirika wa maendeleo inatekeleza programu ya maendeleo ya sekta ya maji nchini tangu mwaka 2006 2007. Kwa upande wa halmashauri ya wilaya ya Pangani imekamilisha miradi ya ujenzi wa miradi mitano katika vijiji sita vya Madanga, Jaira, Bweni, Bwakibuyu, Mzambarauni na Kigurusimba. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa mwaka wa fedha 2015 2016 kiasi cha fedha shilingi milioni 531.1 zimetengwa kutekeleza miradi ya maji katika halmashauri ya wilaya ya Pangani, ambapo kiasi cha shilingi milioni 55 zimeshapelekwa. Aidha, serikali itatekeleza miradi ya maji katika vijiji vya Mkalamo, kata ya Mkalamo, Stahabu, Mtango na Mikinguni, Mikocheni na Sange kata ya Mkwaja, Mwera kata ya Mwera, Kipumbwi kata ya Kipumbwi na Msaraza kata ya Bushiri na Masaika kata ya Masaika kupitia awamu ya pili ya programu ya maendeleo ya sekta ya maji inayotarajiwa kuanza Julai 2016. Aidha, fedha zilizotengwa kwa mwaka wa fedha 2016 2017 ni shilingi milioni 668.2.
Mheshimiwa Jumaa Aweso, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nikushukuru, lakini pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Naibu Waziri, lakini Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na changamoto kubwa ya maji katika kata nilizoainisha, lakini tumekuwa na tatizo sugu katika swala la maji katika mji wetu mkuu wa Pangani. Na mpaka sasa nionyeshe masikitiko yangu kutokana na changamoto hii ya maji. Fedha zilizokuwa zimeidhinishwa katika bajeti iliyopita kiasi cha shilingi milioni 200 mpaka sasa nazungumza hazijafika. Je, ni nini commitment ya waziri kuhakikisha kwamba fedha zile zilizoainishwa kwa ajili ya kwenda kutatua tatizo la maji mjini ni lini zinapelekwa na wakati bajeti inafikia ukingoni? Lakini swali langu la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, wilaya yetu ya Pangani imejaliwa kuwa na mto Pangani ambao unatiririsha maji baharini. Ni nini mkakati wa serikali kuhakikisha kwamba nautumia mto huu kwa kuanzisha mradi mkubwa wa maji ambao utaweza kutatua swala zima la maji kwa wilaya yetu ya Pangani na wilaya za jirani kwa maana ya Muheza na Tanga mjini?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ofisi ya Rais TAMISEMI, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya TAMISEMI naomba kujibu swali la Mheshimiwa Jumaa Aweso kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kilio cha Mheshimiwa mbunge ni kweli kilio sahihi. Kwa reference ni kwamba miaka miwili iliyopita nilienda nililala mpaka katika ule mji wa Mwera pale. Nimeweza kubaini tatizo la maji katika mji wa Pangani. Lakini ikawa hiyo haitoshi, nikaenda mpaka redio Pangani, nikawa na kipindi cha moja kwa moja cha kuongea na maswali na wananchi pale. Na washukuru wananchi wa Pangani, wengi walipiga simu kusikia mbunge wa Kisarawe yuko eneo lile. Na miongoni mwa shida ambayo walizungumza ilikuwa ni shida ya maji. Na ni kweli ule mradi wa Pangani nadhani ulianzishwa takriban pale Pangani mjini kati ya mwaka 1963 au 1973. Miundombinu yake kweli kwa idadi ya watu waliokuwa wanahudumiwa kipindi hicho kwanza imechakaa, lakini population kipindi hicho ilikuwa ni ndogo. Ndio maana katika ofisi ya Mheshimiwa mbunge harakati zilizofanyika ni kwamba ofisi ya mkurugenzi walipeleka maombi maalum katika Wizara ya Maji, walitaka shilingi milioni 400 ikiwezekana kwamba waweze kupata bajeti ya kukarabati miundombinu ile. Walipata awamu ya kwanza shilingi milioni 200 kutoka Wizara ya Maji, lakini hata hivyo wanasubiria kwamba sababu ule mradi wa milioni 200 ulipelekwa pale Pangani kaskazi mashariki, lakini bado ukarabati haujafanyika ikiwemo sambamba na ukarabati wa tenki. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, ni kwamba serikali imesikia kilio na inaifanyia kazi, ndio maana nimezungumza haya yote. Lakini sambamba na hilo ni programu kubwa, ni kweli haiwezekani hata kidogo. Eneo la Pangani ambao mto Pangani ni mkubwa unapoteza maji baharini pale, alafu wananchi wa Pangani hawapati maji.
Na hili ndio maana leo hii Mheshimiwa Naibu Spika, niliongea na mkurugenzi wa Pangani pale na ameniambia sasa yuko mahakamani, kuna kesi za uchaguzi zinazoendelea. Nikamwambia nini programu yake anayotaka kuhakikisha mto Pangani unatumika, na amekiri kwamba sasa hivi wanafanya utafiti na inaonekana gharama ya shilingi bilioni 10 nadhani itahitajika mradi ule, lakini bado iko katika swala zima la tathmini. Lakini hili niseme ni nini? Ni kwamba Wizara ya Maji nayo ilisema kwamba sasa wataenda kutumia, kama serikali itaenda kutumia vyanzo vyote vinavyowezesha kutumia maji. Imani yangu kwamba mto Pangani tutaenda kutumia katika sekta ya maji, hasa programu ya awamu ya pili ya maji ambayo tunaenda kuibua swala zima la kutatua tatizo la maji kwa wananchi wetu wa Tanzania.
Mheshimiwa Stephen Ngonyani.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Katika jimbo la Korogwe Vijijini kulitokea kampuni ambayo sio mali ya serikali, UNDP, ilinipa milioni 243 nikachimba visima 9. Baada ya kuchimba visima hivyo walikuja wataalamu wa serikali wakasema sehemu hizi tukichimba tutapata maji safi. Lakini cha kusikitisha, baada ya kuchimbwa maji yale yalipokwenda serikalini kuleta majibu, nikaambiwa maji yale hayafai kutumika kwa binadamu na hela tayari zimeshatumika milioni 243. Hii je, hii hasara ambayo imeipata wananchi wa jimbo la Korogwe Vijijini italipwa na nani?
Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya TAMISEMI naomba kujibu swali la kakangu Ngonyani, mbunge wa Korogwe Vijijini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, nadhani naibu waziri Wizara ya Maji siku ile kama mtaalamu wa maji alizungumza hapa kwamba mara nyingi sana taaluma zetu hizi za maji, wakati mwingine unaweza kufanya survey lakini hujui kiwango cha gani cha maji utakipata. Lakini sio kiwango cha maji, hata ule ubora wa maji wa kiasi gani. Na ndio maana ukiangalia kwa mfano katikati tulikuwa na mradi kutoka China, tulipata visima kwa wilaya ya Kilosa na wilaya ya Kisarawe. Kati ya visima vilivyochimbwa ikaonekana kwamba kiwango cha madini ya chuma yako mengi zaidi ya madini ya aina mbalimbali, maji yale hayafai kunywa. Hali kadhalika katika eneo lako. Kwanza nikupongeza sababu umefanya initiative ya kupata watu ambao wakusaidia kuchimba maji. Maji yamechimbwa lakini ubora wa maji bado hauko sawa sawa. Naomba nikwambie, itakuwa ni jambo la ajabu kusema kwamba gharama ile italipwa na nani. Itakuwa ni jambo la ajabu, ni kwa sababu maji yamepatikana, lakini mtaalamu wa maji hata anapofanya survey hawezi kusema maji haya nikiyatoa hapa yatakuwa matamu au ya chumvi. Jambo hilo bado ni ngumu na wataalamu wote wanakiri hivyo. Kwa hiyo nini cha kufanya? Cha kufanya ni kwamba sababu visima vile maji hayajakuwa na ubora unaokusudiwa, ni kama ni jukumu la serikali sasa tuweke mipango mipana sasa jinsi gani tutawasaidia wananchi wa jimbo lako waweze kupata huduma ya maji, kama sera ya maji hivi sasa tunavyoelekeza kwamba wananchi waweze kupata maji, na mbunge na kujua kwamba ni mpiganaji na hili litawezekana katika maeneo yetu.
Mheshimiwa Joseph Mhagama.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, kwa vile swala hili la maji ni swala la kisera na kwa vile miradi mingi ya maji inayotekelezwa katika halmashauri za wilaya kwa kupitia halmashauri za wilaya inakwama, na kwa vile ni wizara inayohusika na maji ndio inayopeleka miradi hii isimamiwe na halmashauri za wilaya, na halmashauri za wilaya hizi hazitekelezi majukumu yake vizuri na kukwamisha wizara kutekeleza kufikia yale malengo yaliyojiwekea. Na kwa vile wilaya ya Songea katika kijiji cha Maweso na Lilondo miradi hiyo imekwama kwa sababu tu certificate za wakandarasi hazijafikia wizara mpaka leo, ni hatua gani Wizara ya TAMISEMI inachukua pale ambapo miradi inakwamishwa na halmashauri, miradi ambayo kimsingi inatoka kwenye wizara zingine? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri, Mheshimiwa Waziri wa Maji na Umwagiliaji, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nimpongeze Naibu Waziri kwa kujibu vizuri sana masuala yaliyoulizwa ya nyongeza kwenye sekta ya maji. Tumetoa maelekezo kwenye halmashauri wakiwa ni sehemu ya utekelezaji wa programu ya sekta ya maji kwamba kwa sasa hivi tunapeleka fedha baada ya kuletwa certificate. Sasa Mheshimiwa Mbunge, kama unayo certificate ya kazi ambayo imeshafanyika, naomba niletee hata leo, tutakwenda kulipa, kwa sababu wanasema kwamba certificate zipo, lakini tumeangalia uhalisia kule wizarani certificate hazipo. Sasa kama ipo certificate na kazi imefanyika, tunakwenda kulipa ili kusudi wakandarasi warudi wafanye kazi, miradi ya maji iweze kukamilika.
Mheshimiwa Lubeleje.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru.
Kwa kunipa nafasi na mimi niulize swali moja la nyongeza, pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Waziri wa Maji na swali la nyongeza. Kwa kuwa tatizo la maji ni kubwa sana karibu nchi nzima, na majimbo matatu ya Kibakwe, Mpwapwa na Kongwa ni tatizo kubwa. Kuna visima ambavyo vilianzishwa kuchimbwa vya Benki ya Dunia mpaka sasa havijakamilika. Mpaka sasa hivi mjini Kongwa dumu moja la maji wananunua wananchi shilingi 1000. Je, Mheshimiwa Waziri, utakuwa tayari kutembelea maeneo hayo kuhakikisha kwamba miradi hii ya Benki ya Dunia ambayo haijakamilika sasa ikamilishwe?
Mheshimiwa Waziri wa Maji na Umwagiliaji, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nijibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Lubeleje kama ifuatavyo. Ni kweli yapo maeneo ambayo tunayo miradi ya vijiji 10 ambayo haijakamilika, na tumesema katika awamu hii ya pili kwanza tunakamilisha miradi ambayo ilikuwa imeshaanza. Kwa hiyo swala la kutembelea kuangalia hiyo miradi ambayo inasuasua, kwa sababu kusuasua inawezekana ikawa tatizo ni mkandarasi ambayo amewekwa. Sasa kama itaonekana ni tatizo la mkandarasi, tutachukua hatua kulingana na mkataba wenyewe. Kwa hiyo kama ni tatizo ni pesa, nimeshasema fedha sasa hivi awamu ya 5 imeshajipanga vizuri, fedha zipo za kuweza kukamilisha miradi hii ambayo tayari iweze kupata huduma ya maji kwa wananchi wetu.
Asante. Hata mimi nitaka kumuuliza Mheshimiwa Lubeleje kama anataka kutembelewa na naibu waziri wa TAMISEMI au waziri wa maji. Naona.